Wakati watu wengi sana wanaamini kwamba muziki wa amapiano umetake over nchini kwetu Tanzania, na wanaamini kwamba Bongo Flava kama imewekwa kapuni hivi, Shetta anawaza kitu tofauti kabisa na Watanzania wote. Anaona ni muda wa muziki wa Bongo Flava kuchukua nafasi yake na amapiano kifo chake kimewadia. Yes, unaweza ukamwona kama anaongea tu, pengine ana strategy ambazo anajua kabisa zitairudisha Bongo Flava kwenye mstari. Sasa Shetta yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story amepost kwa kuandika hivi: nafikiri ni muda wa muziki wa Bongo Flava sasa, kifo cha amapiano kimewadia. Akiwa na maana kwamba amapiano imetusumbua sana, kila mtu kajaribu kufanya vitu vyake, ladha zake kuziweka ndani ya muziki wa amapiano. Sasa yeye anafikiri ni muda wa muziki wa Bongo Flava, anasema kifo cha amapiano kimewadia. Hii ina maana kwamba pengine amechoshwa na yeye kukutana na amapiano nyingi mtaani, wakati sisi tunaweza kufanya Bongo Flava yetu. Kuna kipindi ambacho Mwana FA as waziri, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, lakini pia as rapper ambaye aishafanya mengi makubwa kwenye Bongo Flava, alisema kwamba siku ambayo nitamuona Fid Q anafanya amapiano ndo nitaamini kwamba amapiano imetushinda. Ikawa kama morning alarm. Fid Q saa ngapi asimtafute Chino Wanaman, Chino Kid. Wakaingia studio wamefanya piano mbili. Na anasema si kosa langu, kosa labda la hii miziki kufanya vizuri. So yeah, ilionekana kama sasa imetushinda. Maana Fid Q alikuwa anaonekana kama anafanya misingi, baadaye yeye pia kaonekana amekuja kuifanya hiyo hiyo amapiano ambayo ilikuwa inaonekana kama inakuja kutuvurugia utaratibu. Sasa Shetta ameikataa kwa mikono miwili. Amekataa kabisa kwamba amapiano ifanye vizuri nyumbani kwetu na sisi tuna Bongo Flava yetu. Anasema hapana, ni muda wa Bongo Flava na anaona kabisa kifo cha amapiano kimewadia. What's your take? Unahisi tutaweza kuiondoa hii amapiano kama tukiamua, wasanii wetu wakiamua kwamba tuachane na amapiano, au watapoteza ladha zao kwenye trend ya muziki sasa hivi duniani? I don't know. Just drop your comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.